Sasa kuna maswali makuu matatu ya mwalimu kujiuliza anapojiandaa kwa ajili ya kufundisha. Anaandaa somo lake, lazima ajiulize maswali makuu matatu. Swali la kwanza ajiulize, na kwenda kufundisha nani? Hapa unafikiri juu ya watu wale wanafunzi wako unaenda kuwafundisha, unafikiri ya saikolojia yao kwa ujumla, yaani unafikiri juu ya akili zao, uelewa wao, unafikiri juu ya ufahamu wao, mazingira yao wanayoishi.
Hapo unafikiri pia juu ya umri wao, ni watoto wadogo au ni vijana au ni watu wazima, kwa sababu wanatofautiana pia, huwezi ukapeleka kwa aina moja kwa hao wote.
Vitu kama hivyo na vingine vinavyofanana na hivyo. Swali hilo la muhimu sana la kwanza ujiulize, na kwenda kufundisha akina nani? Kabla hujaliandaa somo lako ujiulize swali hilo la kwanza. Lakini swali la pili ambalo ujiulize na kwenda kufundisha nini? Kisha kujua watu unaoenda kuwafundisha, maana yake kile kitu unachokifundisha kitaendana na wale unaoenda kufundisha, kitaendana hiki ulicho nacho unachotaka kufundisha kitaendana na uelewa walio nao na ile saikolojia ya kwao. Hili ni swali la pili, ujiulize, ufikiri hapo, ulinganishe kile ulicho nacho na kiwango cha akili yao, ufahamu wao. Lakini swali la tatu na la mwisho ambalo ujiulize juu ya njia utakazokwenda kutumia. Nitatumia njia gani? Kama watu ni wale wako katika kiwango kile cha uelewa, wako kwenye mazingira yale, njia gani itasaidia waweze kunielewa vizuri? Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kufundisha. Kuna njia nyingi tu unaweza kutumia kulingana na mazingira yao wapate kukuelewa. Kwa mfano, unaweza kuona kwa mazingira yao nikatumie maigizo, nikaigize, au kwa mazingira ya kwao
katumie tu maelezo, masimulizi, nisimulie kwa wale wanaweza kunielewa, au kwa mazingira yao nitumie kwenda kuandika, niandike, wanaweza kuelewa. Alafu kwa mazingira yao na kiwango kile cha uelewa kwa saikolojia ile yao walivyo wale, nikatumie picha
wale na picha nikawaonyesha, watanielewa vizuri. Kwa hiyo haya maswali matatu ni muhimu sana mwalimu kujiuliza: naenda kufundisha nani? Naenda kufundisha nini? Nitatumia
njia gani? Ni
muhimu sana kabla hujaliandaa somo lako. Mungu akubariki. Basi endelea nami hatua inayofuata, tuone njia gani za kufundisha, njia hizo za njia nyingine, baadhi ya njia tunazoweza kutumia kufundisha vizuri. Mungu akubariki.
Karibu, endelee nami.